President William Ruto has intensified his criticism of former Deputy President Rigathi Gachagua, accusing him of promoting politics of insults and tribalism. The president's remarks were backed by his deputy, Professor Kithure Kindiki, and several MPs who dismissed Gachagua's DCP party as colorless and tribal. Emmanuel Tor reports.
Speaking during an inspection of the multi-billion shilling Galana Kulalu irrigation project in Tana River County on Friday, President William Ruto took a swipe at his former deputy Rigathi Gachagua, accusing him of peddling politics of insults and tribalism, particularly in his recent political alliances.
Hakuna mtu atapata kura ati kwa sababu alikuwa na matusi mingi. Mtu atapatiwa kura kwa sababu kuna kazi amefanya na inaonekana na wananchi. Ama wananchi tunaelewana namna gani? Tunaweza kupatia mtu kura ati kwa sababu alitukanana ama alituimbia wimbo fulani?
The president urged leaders to tone down political tensions, saying heightened politics have stalled development.
Sio wakati wa siasa, si ndio? Sio wakati ya mirengo, sijui kabila hii, sijui kabila ile, sijui dini hii, dini ingine, chama hii, chama ile. Hapana. Wakati huu ni sote tuungane na kushughulika na mambo ya muhimu ambayo yatabadilisha maisha ya wananchi wa Kenya.
The sentiments were echoed by Deputy President Professor Kithure Kindiki during his tour of Murang'a and Meru counties.
Sisi kama viongozi tumekataa siasa za mapema. Wale wanaomba viti wajue hakuna uchaguzi saa hii. Wangojee siku ya uchaguzi, tutanyoroshana na siasa ya siku hiyo.
Meanwhile, another group of MPs led by Senate Speaker Amason Kingi and President Ruto's aide Farouk Kibet praised the president while dismissing Gachagua's party.
Kuna mambo mengi ambayo Mheshimiwa Ruto amefanya. Ukiangalia miaka miwili na nusu ambayo imepita, huwezi kuilinganisha na miaka 10 ambayo ilitangulia.
Amefukuza mkabila mpaka ameenda anzisha chama ya Divide Community Party. Huyo kijana mtuse, niseme kwamba ni kiongozi ambaye atakuja kutawala Kenya na siku moja.
Na tunataka wananchi wa Kenya tumalize umaskini. Na kuna wale wengine ambao wanataka kuleta vita.
They started a party that is very colorless, that is very disorganized and a very tasteless party.
Emmanuel Tor, Citizen TV.